Ni yao ya bodi ya ligi, sio mechi ya Yanga. Bodi ya ligi nyinyi mmepata wapi affiliation? Kadi mmepata wapi? Si bodi ya ligi. Kwa hiyo mechi kwa ni bodi ya ligi. Hata gate pass ya kwa anatoa bodi ya ligi. Kwa bodi ya ligi, kwa hii ni mechi yao. Kama kuna hujuma zimefanyika namna hiyo, maana yake tafsiri yake kwa kuna watu ambao walifanya tofauti. Serikali imewekeza bilioni 31 kufanya marekebisho, lakini kuna hujuma namna hiyo. Hii maana yake sasa, hii yote maana hii yote tumerekebisha, tumepata matokeo. Changamoto za Simba ambazo tulizungumza mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu na karibia. Kila mechi wanaruhusu goli. Nilisema Fonche Malone hawezi kuwa beki ambaye ametoka FC Cotton ameruhusu goli 16 kuna kabingwa barani Afrika, akaja ligi nafasi ya 6 kwa ubora, akakutana na Yanga Afrika ambayo inamsumbua Mamelodi, ambao Mamelodi amempiga Wydad, amempiga na National. Hiyo Yanga inamfunga Mamelodi, alafu Yanga ishindwa kumfunga Simba hii ambayo imekuwa mbovu. Simba ambayo inafungwa na Mashujaa goli 6, Simba ambayo inafungwa na Prison, Simba inafungwa na Mlandege, yani kila mtu, Simba inafungwa na National, yani kila mtu anamdonda, anamgonga. Yani maana yake ni kama tunasema mwemba one. Kilichokifanya ni kama binadamu mwenye figo moja, tumeondoa kutoa figo, maana yake amebaki bila figo. Ndio Simba ambao tumewafanya leo.
GB 64 anazungumzwa sana kwa mashabiki pamoja na viongozi. Labda kwa upande wako, kwa miaka ya baadaye, neno gani moja kwa mashabiki wenzako wa timu ya Dar es Salaam Young Africans kupitia hatua hiyo iliyotokea?
Kwanza issue ya GB 64 tunafahamu wote iliyotokea, tunafahamu, na sio vizuri kuzungumza mamlaka ya serikali ambayo mmuhifadhi, lakini tunazungumza in general. GB 64 alikuwa anazungumza facts ambazo mimi naamini viongozi wa Simba wangekuwa na kila sababu kumjibu kwa hoja, au kama angekuwa mtu mwingine viongozi ambao wako imara wangempuuza ambacho anachokisema. Leo mmekuja hapa, viongozi wa Simba wameondoka au hawajaondoka? Wameondoka na picha wamepiga na mashabiki zao. Kwa maana yake tafsiri yake ni nini? Zile kopo ni maneno tu ambayo wanazungumza. Kakaangu, naomba nikukumbushe. Kuna mtu alikuwa Mwakitalima. Mwakitalima alikuwa anakuja kwenye mechi za Simba. Mashabiki wa Simba ambao anakosoa, alikuja na kuwa na lungu. Hamshasahau. Na lungu alikuwa anapiga watu. Hamshasahau nyewe watu. Mmesahau. Kuna mshabiki mmoja ashaye kusema Ahmed Ally asifike wapi Mbagala, tutampiga mawe. Lakini hiyo kwa ni lugha nini? Ilikuwa ni lugha ya kishabiki ambayo sio lugha ya kitu chochote. Ilikuwa sio lugha rasmi. Hata GB 64 ambako anachozungumza sio lugha rasmi. Alikuwa anatia motisha viongozi wao wajipange kwa ajili ya dabi. Na kweli viongozi wao wamejipanga kwa ajili ya dabi, amefungwa goli 2-1. Yaani kutoka chuma 5 mpaka 2-1, maana yake Simba imeimprove. Uongo kweli? Huo ni ukweli, hiyo ni fact, hiyo sio masiala. Kwa maana yake hakuwa anachochea, maana yake viongozi wa Simba wajipange na kwa wamejipanga. Wamepigwa chuma 2-1, viongozi wa Simba wameenda, wataenda majumbani kwao, watakunywa juisi, watapigwa viyoyozi, watalala maisha mazuri kwa sababu wametoka chuma 5 zimefika chuma 2-1. Maana yake tunaokuja, maana yake labda atafungwa goli 1-0. Kwa maana yake atakuwa ni maendeleo. Lakini jambo la msingi nataka niwaambie mashabiki wa Simba, ni muda mwafaka kupaza sauti kwa mtu ambaye kama anaonewa. Hey, maana yake kama ni kweli au sio kweli. Hiyo ni mtu wenu, mimi ni mtu wa Yanga. Lakini GB 64 nimesema iwe mvua iwe jua, si ndio? Namuomba kwa Mwenyezi Mungu Jumatatu maana yake tutaenda kushughulikia swala lake, atatoka. Lakini hata kama ametoka, mashabiki wa Simba anatakiwa mpaze sauti. Iwe ni leo ametendewa GB 64, kesho anaweza akatendewa hadi Simba, akatendewa Kisugu, si ndio? Kama mtashindwa kupaza sauti kwa umoja wenu, maana yake mnagawanya. Sisi kwa kitaalamu tunaita divide and rule. Mnagawanya ili muendelee kutawala. GB 4 sio chawa, Haji Simba sio chawa, Kisugu sio chawa. Ni muda mwafaka wa kupaza sauti kwenye timu yao, kwa sababu na kukosoa sio dhambi. Nchi hii, serikali hii, hata rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wananchi wanamkosoa. Uongo kweli? Kwa viongozi wa Simba mkubali kukosolewa, kwa sababu mkosolewa maana yake ni sehemu mojawapo ya kufanyaje, ya kutengeneza timu yenu. Na timu yenu sasa hivi ilivyo, mimi na ningependelea nakosa changamoto ya marefari. Leo Simba anacheza playoff, wangecheza playoff hata leo Simba refari wamewasaidia sana kwa beba.